Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Lucy Protas Sangu. Niko polisi wilaya ya polisi Mbalizi, mkoa wa Mbeya. Kwa siku ya leo tungependa kuongelea mada inayohusu wajibu na haki ya mwananchi katika kushiriki mambo ya ulinzi. Kama tunavyoelewa katiba yetu, ibara yetu ya 26 ya katiba ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyoeleza wajibu wa mwananchi kutii sheria za nchi. Ndio maana ni pale pale ambapo sisi tumepitia kama jeshi la polisi tunaenda na ile nani yetu, slogan yetu ya kutii sheria bila shuruti. Kwa hiyo ni wajibu wa mwananchi kutii sheria za nchi bila shuruti. Sisi sawa tupo pale kama polisi, kama kusimamia, lakini mwananchi usipende kusimamiwa. Penda wewe mwenyewe kujisimamia, penda wewe mwenyewe kutii sheria bila kuogopa eti kwamba kwa mfano unakuta barabarani eti dereva anatii sheria pale ambapo anapomuona askari. Hapana, ile inakuwa sio nzuri. Au unakuta mwananchi kwamba eti kwenye mtaa wake anamsubiri askari polisi afike amlindie ule mtaa, wakati yeye ana wajibu wa katika kujumuika katika ulinzi.
Unadhani sababu kubwa hasa imekuwa ni nini wananchi kujenga hofu dhidi yenu na wao?
Mimi nadhani zamani ilikuwa ni ukaribu. Zamani polisi kidogo tulikuwa tupo ofisini tunasubiri kwamba, au ilikuwa yani zana hiyo kwamba polisi wako ofisini wanasubiri kwamba mhalifu aende, yani mtoa taarifa aende pale ofisini. Nadhani hiyo ilikuwa gani zamani, ila kwa sasa hivi jeshi lime advance zaidi mbele na serikali ime advance zaidi mbele. Tumewasogeza polisi kata katani au kwenye vijiji, kwenye vitongoji, wapo karibu na wananchi, kuweka urafiki na ukaribu na wananchi ili wananchi waweze kutoa taarifa.
Kumekuwa kuna dhana kwamba baadhi ya askari wamekuwa hawawatendei haki wananchi, wamekuwa wakitumia nguvu zaidi tofauti na vile ambavyo inatakiwa. Hii ikoje?
Hapana, kitu kama hicho hakuna. Mimi nadhani sio nadhani, yani iko hivyo kwamba unajua polisi ni raia, yani polisi tuseme ni mwananchi na yeye. Unaona, tukienda katika hiyo hiyo katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 12 inasema usawa wa binadamu, sisi wote ni sawa. Unaona, ila sisi tupo kusimamia sheria. Polisi wapo pale kwa ajili ya kusimamia sheria ili sheria zifuatwe.
Naam, ninyi kama jeshi la polisi, kuna baadhi ya maeneo yamekuwa na matukio hatari sana, hususan huko Mbalizi ambako ninyi mmekuwa mkisimamia. Ungependa kuambia nini jamii na wananchi wanaoishi mazingira hayo, hususan wale wanaohusika na masuala ya uhalifu?
Mimi ningependa kwanza kuwaambia wananchi washirikiane na jeshi la polisi katika kutoa taarifa za uhalifu, kwa sababu wasipotoa taarifa za uhalifu tutapata uhalifu, uhalifu utakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo ili uhalifu uishe na sheria ifuate mkondo wake, ni waombe wananchi watoe taarifa, wawe karibu na jeshi la polisi, na wasizani wakitoa taarifa labda polisi watawafichua. Hapana, polisi ni wa weredi, wanafanya kazi kifasaha na kiprofessional, na wako pale kumlinda mwananchi yoyote, awe anaitoa taarifa awe asiyetoa taarifa. Kwa hiyo tunaomba wananchi wawe wanatoa taarifa zaidi ili polisi tuweze kuzifanyia kazi ipasavyo. Mimi naomba niwaambie kwamba wahalifu, kwanza uhalifu sio kitu kizuri. Uhalifu kinarudisha maendeleo nyuma. Watu wafanye kazi kwa haki. Kazi zipo nyingi, kuna kulima, kuna kufanya kazi maofisini, kulingana na wewe nafasi yako ilipo. Kwa hiyo uhalifu sio jambo jema, kwa sababu uhalifu matokeo yake ukiwa kama wewe labda baba wa familia, alafu ukiwa mwizi, hivi ukija kukamatwa, alafu ukapelekwa ukaenda kufungwa, wale watoto wako wataishije pale nyumbani? Kwa hiyo uhalifu sio kazi halali. Uhalifu ni tendo ambalo halitakiwi kisheria hata kidini, kwa sababu lina madhara mengi, inarudisha maendeleo nyuma. Haya, unakuta mhalifu anaenda kuiba sehemu labda kwa kutumia silaha, kutumia nini, mpaka anasababisha madhara mengine kwenye ile familia anaenda kuifanyia huo uhalifu. Kwa hiyo uhalifu sio tendo jema. Uhalifu ni makosa ambayo yanakataliwa na nchi yetu.